Kuna mambo mengi yanatufanya humu tuwe na babaiko na fadhaiko, hata tukisali hatujui tunavyosali sala zetu tunakwenda tu. Tunatamani imamu abadilishe sura, amalize haraka haraka, kwa sababu una miadi na miadi ya hela. Imamu anachelewa. Siku moja imamu anasalisha sura refu akakwama. Sasa akikwama atakawamkwamue mmoja, akamkwamua kwamba qul huwallahu ahad. Unajitia kusoma sura refu zenyewe usijui, soma qul huwallahu ahad. Basi yote hiyo kwamba yuko pale, lakini anavumilia kuwa maamuma na maimamu na nyinyi pia. Yote haya ni maelezo ya Mtume. Mkiswalisha fikirieni walio nyuma yenu, kuna wazee, kuna wenye haja. Siku nyingine Mtume anataka kutawil sura kwa sababu anaangalia mazingira, lakini anasikia buka utifli saghir huko katika sufufu za kina mama, anabadilisha, anafanya taksir, anapunguza ili asimhariji mama yule. Angalia mizani maimamu. Hii ni mafunzo kutoka kwa Mtume Muhammad. Kuna watu tunawafanya watu mpaka saa nyingine huyo mwenye kuambia qul huwallahu ahad hatumlaumu. Wengine wanasafiri, saa nyingine msikiti wako kuna stage pale, mtu ameona tu wakati wa sala ni kawai, wewe sala ya maghrib unasoma suratul Baqara. Maamun siku moja mmoja katika Bani Abbas alipata habari kwamba kuna bwana mmoja alimpiga imamu. Akasema, ama maimamu wetu anapigwa, mleteni, anampiga imamu. Anamuuliza, wewe kwa nini umempiga imamu? Yule akajitia, anambia, usiponiambia nitakufanya wewe mazingatio kwa watu wengine, nitakupa adhabu. Nieleze ulimpigia nini? Anasema, imam, nilimpiga kwa sababu tulisali salatul fajr, akasoma sura refu mpaka jua likaanza kutoa miale linachomoza. Aka raka ya kwanza, ya pili tukafikiri atasoma qul Allah, akaendelea. Sasa yote tisa, imamu alipomaliza akatugeukia akasema, jamani, nimesahau, nimesali bila ya udhu, samahanini, rudieni kusali. Sasa mimi nikanyanyuka nikampiga. Yaani baada ya yote kwamba tumevumilia, alafu kumbe hana udhu. Yule kiongozi akasema, wallahi ningekuwepo tungempiga wote. Maimamu wengine wanapigwa kwa sababu lam yatafaqahu, hawakuchukua fiqhi ya kuswalisha na namna ya kulinda watu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana mahala popote ambapo Mtume hayupo, kwa mazingira yale, mazingira yatakuwa pofu,